Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Mkoa wa Tanga, Rajabu Abdallah, ameiagiza Halmashauri ya Wilaya ya Mkinga kujenga chumba kipya cha kuhifadhia maiti katika kituo cha afya Maramba ili kuwapunguzia wananchi changamoto ya kusafirisha miili umbali wa kilomita zaidi ya 60 kwenda hospitali ya mkoa Bombo. Akizungumza kwenye ziara ya kamati ya siasa ya mkoa wa Tanga ya kufuatilia utekelezaji wa miradi ya maendeleo ya serikali na chama, ikiwa ni mwendelezo wa maadhimisho ya miaka 48 ya kuzaliwa kwa CCM, mwenyekiti huyo amesema.
Nielekeze Mheshimiwa DC, likiwemo swala zima la nyumba za watumishi, lakini pia swala zima la jengo la kuhifadhia maiti. Lakini kwa ukubwa wa eneo hili ambapo watu wengi wanategemea kituo hiki, naona bado eneo lile ni dogo kwa maana ya kile chumba cha kuhifadhia maiti. Hebu simamia tupate wataalamu, tupate mchoro unaoonesha hasa kwamba hili ni jengo la kuhifadhia maiti.
Mganga Mkuu wa Halmashauri ya Mkinga, Dr. Salvio Wikesi, amesema kituo hicho ni moja wapo ya vituo vikubwa vya afya na kinahudumia zaidi ya wananchi 46,000 huku kikipokea wagonjwa 70 kwa siku.
Kituo hiki ni moja ya vituo vikubwa kabisa kwa wilaya ya Mkinga, tunaona wagonjwa 70 kwa siku. Mbali na 70 kwa siku, lakini ni kituo ambacho kinahudumia wakazi takribani 46,000 tukihusisha kata ya Maramba, kata ya Mwinduro, kata ya Daruni, kata ya Mapatano na upande wa halmashauri ya wilaya ya Korogwe. Kwa hivyo kituo hiki ni kituo cha muhimu sana. Kwa hiyo kituo hiki kinatusaidia sana na kimepunguza umbali, maana rufaa ilikuwa uwatoe hapo wapeleke hospitali ya mkoa Bombo ambayo ni kilomita zaidi ya 60 kutoka hapa.
Hata hivyo, katibu wa CCM mkoa wa Tanga, Mfaume Kizigo, amewataka watumishi wa chama na serikali kukwepa kujihusisha na matumizi mabaya ya fedha ambazo zinatolewa na serikali kwa ajili ya miradi ya maendeleo.
Tunaleta fedha za namna hiyo, tunajinyima. Na makatibu wa jumuiya, kabla sijaanza ukaguzi wa hizi nyumba mkoa mzima, maana mimi ni rafiki mtu kiniangalia mpole, lakini kwenye kazi hapana. Tusameheane sana. Lazima watu wenu washirikiane na halmashauri zetu kutafuta wataalamu, lakini maeneo mengine tunakalia lawama, hatuwatumii. Unamwita injinia kwamba hivi sisi tumeletewa hichi, najengaje hapa? Nyumba zifanane, ziwe za hadhi yake, ili hata mwenyekiti wetu anayetoa hela zake mfukoni akija kwenye nyumba anafurahi. Nitakuja kufanya ukaguzi wa matumizi ya fedha za ujenzi wa nyumba hizi.
Kamati ya siasa mkoa wa Tanga ipo kwenye ziara ya ufuatiliaji wa utekelezaji wa miradi ya maendeleo ikiwa ni mwendelezo wa maadhimisho ya miaka 48 ya kuzaliwa kwa chama hicho ambayo itaadhimishwa Februari 5 mwaka huu. Kutoka hapa mkoani Tanga, Rajab Athumani, Mwananchi Digital.